Hiyo ni maoni yangu. Sijasema ati wengine wako na makosa kuwa na maoni tofauti. Kwa sababu hii ni demokrasia.
Lakini kulingana na wewe, you are preferring Kalonzo Musyoka, na kuna wale ambao wanasema is the most preferred saa hizi kuwaongoza nyinyi katika upinzani. Endapo atatajwa huyu, unaona wengine wakiondoka kama ulivyopeana the analogy?
Hii analogy nimepeana kwa sababu nataka kuondoa ile mafikiri ya kusema ati wakati huu ni kama ule wa NARC. Eh? Ule wa NARC ulikuwa tofauti. Ndio sababu nimepeana hii analogy. Na watu waangalie tu, waende wajaribu tu kufikiria waone kama vile nasema whether it makes sense. If they think it doesn't make sense, they are still at liberty to disagree with me. Mimi am a Democrat. Lakini nimesema kama sio mimi, ule mimi naona ambaye nitaunga mkono na nimeamua ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Kukitajwa mwingine kama Daktari Matiang'i, Martha Karua, Rigathi Gachagua, utakuwa umeona kama wanafaa, manake nyinyi wote mko katika United Opposition.
Nimesema Mimi unajua bado hatujasikizana.
kama wewe.
Kwa maoni yangu mimi, pendekezo langu Stephen Kalonzo Musyoka.
Endapo kila mmoja ataanza kusema kwa maoni yangu nataka huyu, kwa maoni yangu nataka yule mwingine, huoni kidogo inatishia udhabiti wa United Opposition?
Actually, the more they say that the better, so that tuketi pamoja sasa. Ndio sasa hiyo ndio itatuleta pamoja, tuseme sasa ndio hii maneno isitambaratishe. Kwa nini hatuketi pamoja? Tulikuwa tuketi kwa mkutano mwezi uliopita, ikaahirishwa.
When was the last time mlikuwa na mkutano?
Kulikuwa na sababu, kwa sababu tulikubaliana vizuri, kwa sababu wakati ule mkutano ilikuwa ifanyike siku ya Jumatano na uamuzi wa ile kesi ya Riggy G ulikuwa on Monday. Tukaona kweli itakuwa vibaya hatukujua uamuzi utakuwa namna gani, lakini tukasema sio nini, it's not good because we don't know vile uamuzi utakuwa.
kukosa
Wacha tupeane nafasi. Tupeane nafasi ndugu yetu, kwanza uamuzi utolewe, alafu we internalize it. Ndio tukasema tukaahirisha huo mkutano. Tulikuwa tufanye huo mkutano tena mwezi wa tatu ama mwezi wa pili, tena ikaahirishwa, ikawa watu wengine hawajasoma ile document ambayo imetayarishwa na wale technical people tuli appoint.